Karibu tena kwenye update za kila siku na hii ni Bongo Info. Kama ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, unachotakiwa ni kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Kuna taarifa ambayo inaenea kwamba Prince Dube anaomba kuondoka katika klabu yake ya Azam, na hii taarifa si ya uongo, ni taarifa ya kweli, ambapo mchezaji huyu bwana aliweza kuifikishia barua klabu yake ya Azam kwa kuomba kuvunja mkataba na kuondoka katika klabu hiyo. Hatuwezi kujua chanzo ni nini, lakini ndio taarifa iliyopo. Lakini baada ya mchezaji huyo kuomba kuondoka katika klabu hiyo ya Azam, sasa amekuwa akihusishwa kuingia katika klabu ya Yanga au kujiunga na Yanga. Sasa je, haya maneno yana ukweli? Tupite kwenye ukurasa wa Instagram wa Jemedari Said, yeye ambaye aliweka kuposti picha ya Dube na kuandika kwamba Prince Dube aomba kuondoka klabu ya Azam FC. Akaendelea kwa kuandika kwamba Jemedari Saidi ameandika kwamba klabu ya Azam imethibitisha kupokea barua ya Prince Dube akiomba kuondoka kwenye klabu hiyo. Taarifa ya klabu inasema Azam FC wamemjibu na kumwambia anaweza kuondoka ila kwa kufikiwa kwa vipengele vya mkataba. Yaani kama klabu nyingine au yeye mwenyewe anaweza kuilipa Azam FC pesa walioweka kwenye mkataba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba au timu kumnunua. Buyout clause. Dube ana mkataba wa miaka 2 na miezi 6 kwenye mkataba wake unaomalizika 2026. Nyuma ya pazia ni nini kimemuondoa Dube Azam FC? Bin Kazumali inamfahamu Dube amekuwa akiweka shinikizo la kutaka kuondoka kwa muda mrefu tangu wakati wa pre-season, na kuna klabu ya Kariakoo imekuwa ikimhitaji kwa udi na uvumba. Baada ya kuondokewa na mfungaji wake mahiri, alienda kutafuta malisho kwingineko barani Afrika. Nadhani hapa atakuwa anaizungumzia klabu ya Young African. Haya ni maneno ya Bin Kazumali au Jemedari Saidi akiwa anamaanisha kwamba Prince Dube tangu muda baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka, Yanga walikuwa wakimhitaji sana atue pale Jangwani Kariakoo kwa ajili ya kuisaidia klabu ya Yanga. Tunaendelea kwa kusema kwamba ambapo Jemedari Saidi aliweza kuandika kwamba Dube ambaye hayuko pia kwenye mahusiano mazuri na kocha mkuu Yusuf Dabo amekuwa akisumbuliwa sana na simu za kigogo wa timu hiyo ya Dar es Salaam tangu wakiwa pre-season, na kwa kuwa hayuko kwenye mahusiano mazuri na Dabo, anaona njia ya kumtia adabu ni kuondoka na kujiunga katika klabu hiyo. Wachezaji wenzie wamewahi kumsihi asiondoke ili wapambanie ubingwa, lakini majibu yake ni viongozi hawamuheshimu kwa kuwa wameshamzoea sana na kocha Dabo hawaelewani, njia pekee ni kuondoka tu. Hali hiyo Azam FC watamgomea Dube msimu huu. Baada ya hapo uzoefu unaonyesha watamruhusu aende anakotaka, pengine kwa pesa kidogo sana nje ya kile cha kwenye mkataba. Waliwahi kuondoka Mrisho Ngassa, Ramazani Chombo, Rindondo kwa mtindo kama huu au unaokaribiana. Hata usajili wa Salum Abubakar Salum Sure Boy. Nadhani Dube na klabu inayomhitaji wanapaswa kuwa na subra kiasi tu. Mabosi wa Azam FC hawapendi zogo na timu za Kariakoo, analotaka litakuwa ni swala la muda tu. Ningeshangaa sana watu wakae na Jose Alfred Wana Prince yuko Chamazi. Lazima tu ingekuwa hivi katika hali ya kawaida, lazima mwenye kisu kikali atakula nyama. Lakini pia wachezaji wanapenda kucheza mashindano makubwa ya Afrika na kufika mbali. Wanapenda kushinda vikombe vya ligi pia. Kwa hiyo wanashawishika kirahisi kwa kuwa Kariakoo wanafanikiwa kuliko Azam. Akamaliza kwa kusema Bin Kazumali Mtipa, the voice of the voiceless. Hayo ni maneno ya Jemedari Saidi baada ya kutupatia taarifa tu kwamba Prince Dube anataka kuondoka Azam FC. Sasa Jemedari Saidi ameweka kwa mafumbo, lakini anachokimaanisha kwamba Dube anatamani sana kujiunga na klabu ya Yanga. Amegusia pia kwamba baada ya Fiston Kalala Mayele kuondoka pale Yanga, klabu ya Yanga ilionyesha kwamba inamtaka sana Prince Dube, lakini pia mbali na hapo Prince Dube na yeye pia amekuwa akitamani sana kujiunga na klabu ile ya Yanga. Kwa sasa Prince Dube anaomba kuvunja mkataba na akashatuma barua kwenye klabu hiyo. Tunasubiria majibu kuona itakuwaje. Ningependa pia kujua maoni yako. We una mtazamo gani kuhusiana na hili shauri alilolichukua Prince Dube la kuondoka Azam? Je, yuko sahihi au atakuwa anafeli? Na pia kuhusishwa na wanajangwani pale kutoka katika klabu ya Yanga, je, unahisi Prince Dube akitua pale Jangwani ataweza kufanya poa zaidi au itakuwaje? Weka komenti yako hapo chini na usisahau kusubscribe Bongo Info ili kuhakikisha unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi next time.